Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Bosca TV ili uweze kuwa wa kwanza kupokea na kupata taarifa mbalimbali. Hii ni Bosca TV, Pride of People.
Wanamtambulisha Juma au namna gani, lakini leo ana jambo lao liko pale na presha kubwa na macho na masikio ya mashabiki wengi wa Yanga nadhani wamejikita katika usajili.
Kwa kweli.
Unajua juzi kati hapa kuna picha ambazo zimevuja zikimwonyesha huyo Juma Shaban akionekana kama ana mkataba ana saini. Je, nini ambacho kinaenda kutokea leo hatujui, tusubiri tuangalie kutakuwa na nini. Lakini kuhusiana na swala zima la usajili, mashabiki wa Young Africans wametakiwa kuwa watulivu.
Utaratibu unaenda vizuri kwa sababu kuna kazi inafanyika nyuma ya pazia ambayo kazi hiyo iko chini ya kamiti ile ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi, na hiyo kamiti ina comprise watu wa aina tatu. Ina comprise technical bench chini ya coach Nabi, lakini pia administration kwa maana viongozi wa Young Africans, lakini pia wengine. Kwa kazi inafanyika kama tulivyosema awali, tunamleta coach Nabi kwa ajili ya kuja kukikagua kikosi chake mapema, sio tu wachezaji bali hata technical bench, na kuangalia maeneo gani anahitaji kuimprove kwa ajili ya mashindano ambayo tutakayokuwa nayo mwakani inshallah. Kwa hivyo kazi inafanyika, tutakapokuwa tayari sisi tutakuwa wa kwanza kuwajulisha wanachama.
Mpaka sasa hivi labda mawindo kwa nyota wa kimataifa yako namna gani? Maana kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda wakaondoka Young Africa na tunaona kwamba Carlinhos alishaondoka na nafasi yake sasa itakuwa iko wazi.
Kiutaratibu ni kwamba mwisho wa msimu tutakuwa kwenye mazingira ya kusema mchezaji gani hatutakuwa naye kwa ajili ya msimu ujao, pia mchezaji gani tutakuwa tumemsajili. Lakini Yusuf, kwa sasa ni mapema mno kuanza kusema katika hawa tuliobaki nao, ukiondoa Carlos, nani tutamwacha, kwa sababu sio wakati mwafaka. Wote tunafahamu tuna mechi mbili ambazo zinaelekea mwisho wa msimu na pia tuna mechi moja ambayo ni ya fainali ya FA Cup. Huu sio wakati sahihi kabisa kuanza kusema mchezaji gani atabaki na mchezaji gani ataondoka mwisho wa msimu.
Ushirikishwaji ukoje kwa kamati ya ufundi ndani ya Young Africans? Maana hivi karibuni kulikuwa kuna baadhi ya wajumbe walikuwa wakizungumza kama wanalalamika hivi ushirikishwaji sio mzuri sana linapokuja swala zima la usajili. Safari hii vipi?
Yusuf, usajili ni process ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu, lakini pia inahitaji usiri, kwa sababu vitu vyote viwili hivyo, umakini maana yake ni assessment, ambayo sisi kwetu mtu muhimu kwenye kufanya assessment ni mwalimu na technical bench yake, lakini pia umakini kwa maana ya kuongeza value ya wachezaji, especially ukiwa involve watu wengi sana. Ni kuhakikishia Yusuf, kama nilivyosema awali, kuna kamiti ambayo inabeba watu wa aina tatu. Hiyo ndio ambayo imepewa responsibility ya kusajili wachezaji kwa ajili ya msimu ujao, ambayo technically iko chini ya coach Nabi. Yeye ndo amekuwa mtu wa mwisho ku approve mchezaji gani asajiliwe.
Engineer Hersi anawatoa mashaka wanayanga kwamba ushirikishwaji upo tena kwa kiwango kikubwa sana katika technical bench. Maana kulikuwa kuna maneno maneno hapo kati, baadhi ya wajumbe wa kamati ya usajili wanasema bwana, sisi hatujui, mara nyingine tunaona tu mchezaji hivi hatuelewi nani anafanya scouting sijui nini nini, kila kitu kinaenda kisasa. Ifike wakati sasa Young Africans watulie.
Yanga waachane na makamati bwana.
Ha?
Football haiko hivyo. Waachane na mambo ya kamati kwenye masuala ya usajili. Watengeneze structure nzuri ambayo labda mkurugenzi wa ufundi na kocha na nani wanaweza wakawa na nani. Lakini sasa kamati watu 20 sijui mnajadili mchezaji ambaye hata mjui. Yaani vitu vya kamati kamati hivi kidogo sasa hivi ondoke. Nadhani kwenye muundo mpya sijui kama vitakuwepo.
Kwenye hizo kamati, mtu ambaye anaamini ana upeo wa football, kitu ambacho nataka kuamini hivyo, basi waibadilishe kamati kuwa idara yao ya scouting, waende sehemu wafanye scouting. Kwa sababu nani atakuwa anawafanyia scouting? Yaani inawezekana tu kila siku Elsie anahangaika, yuko Zambia, yuko Kongo, yuko wapi. Kuwa na mascouting kwamba katika hayo mabadiliko ambayo Yanga anaenda kuiendesha timu kwenye muundo wa kisasa, kwamba kutakuwa, maana walisema kutakuwa na CEO. Yes.
Kunakuwa na CEO, maana yake kunakuwa na idara ya ufundi ambayo kuna mkurugenzi wa ufundi. Linki baina ya kocha na CEO ni mkurugenzi wa ufundi, yuko pale katikati. Na kwenye mkurugenzi wa ufundi anakuwa na idara yake yenyewe ya watu ya scouting. CEO anakuwa pia na jukumu kubwa pia la jinsi gani ya kutengeneza network yake na mawakala. Lazima utengeneze network na mawakala pamoja na mkurugenzi wa ufundi. Tengeneza network na mawakala. Kwa wakati huo pia unakuwa na mascout. Kwa kama unahitaji mchezaji unajua kama una scout wako yuko Angola, kama scout yuko Burundi, kama yuko wapi. Unajua kabisa mimi nikitaka mchezaji bwana Prophet.